Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Afya ni Uhai kupitia katika televisheni yetu hii ya Mkuranga One TV. Leo tupo hapa katika kitongoji cha Kamigele, kijiji cha Mlandege, kata hii ya Vikindu, katika kituo hiki cha MBOBOYU Medical Polyclinic. Tutakutana na Dr. Haule, Luka Haule, atazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Karibu tuwe pamoja. Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV. Leo katika kipindi chetu hiki cha Afya ni Uhai, tupo katika kituo hiki cha afya cha MBOBOYU Medical Polyclinic kilichopo katika kitongoji cha Kamegele, kijiji cha Picha ya Ndege, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Tutazungumza na Dr. Luka Haule, yeye ni specialist wa kinywa na meno. Atazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu afya pamoja na kituo chake kwa ujumla. Habari za leo?
Salama kabisa.
Vipi hali ya mambo?
Mambo yanakwenda salama, tunamshukuru Mungu.
Watazamaji wa Mkuranga One TV wanataka kumfahamu Dr. Luka Haule ni nani? Amezaliwa wapi? Amekulia wapi? Amepata wapi elimu yake mpaka kuwa specialist? Tupe historia kwa kifupi, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina kama ulivyosema, naitwa Dr. Luka Danrod Haule, ni mzaliwa wa wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Mafunzo yangu elimu ya msingi nimepata wilaya ya Ludewa. Elimu ya sekondari nimepata shule ya sekondari Malangali iliyoko wilaya ya Mufindi, na baadaye nikajiunga na masomo kidato cha tano na cha sita shule ya sekondari Mzumbe. Na baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha tiba ya afya Muhimbili MUHAS. Nilimaliza mwaka 2015 na kubobea katika elimu ya udaktari kwenye upande wa kinywa na meno. Baadaye nikaajiriwa na serikali, mpaka sasa hivi nimekuwa mwajiliwa wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Nilipata hili swala la kujiajiri na kuanza kufikiria kutoa huduma kwenye mazingira yetu, kwa sababu wakati nahamia ilikuwa ni sehemu ambapo hakuna makazi kabisa. Tulianza kujenga taratibu katika phase tatu. Nilijenga jengo kwanza na baadaye tumefuatia, tumepata vibali na sasa tunakwenda kuwekwa equipment na baadaye tunaanza kutoa huduma ya afya. Nimeplan kutoa huduma za afya za kibingwa katika maeneo tofauti tofauti.
Asante, asante. Hilo kwanza ni la kujipongeza. Nadhani wananchi wanaoishi katika wilaya ya Mkuranga na vitongoji vyake basi watanufaika na huduma zako za afya. Labda utuambie basi, tuzungumzie hii kwa sababu wewe ni specialist wa kinywa na meno. Hebu tuzame ndani zaidi, unapozungumzia specialist wa kinywa na meno, nini maana yake? Tuombe kitaalamu, karibu.
Asante sana. Unapozungumzia afya ya kinywa na meno tunazungumza specifically matatizo yanayohusiana na maeneo ya usoni, kwenye kinywa na meno yenyewe. Kwa kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza katika haya maeneo. Kuna masuala ya meno kuoza, kuna masuala ya uvimbe, kuna masuala ya vidonda sehemu za uso, kuna masuala pia ya ajali kama pikipiki kupata mivunjiko sehemu ya uso. Kwa sehemu kama hizi zote zina ubobezi wake katika taaluma. Kwa taaluma yake ndio hiyo ambayo mimi nimebobea sana.
Asante. Nimekutana na specialist wa kinywa na meno, nitakuchosha na maswali lakini ni ya kitaalamu.
Bila shaka.
Kuna maneno yanazungumzwa zungumzwa kwa watoto kuharibika meno kwa ajili ya kula vitu vitamu. Utakuta mtoto meno yake yameharibika, lakini wanasema hii inasababisha watoto kula chocolate au pipi. Ina kweli kiasi gani? Karibu.
Asante sana. Hii ina ukweli kwa 100%. Ili meno yaweze kutoboka au meno yaweze kuoza kwa lugha ambayo imezoeleka, yanahitaji vitu kama vinne. Tunahitaji sukari, tunahitaji bakteria, tunahitaji jino lenyewe, lakini pia tunahitaji na muda wa bakteria, sukari vinakaa kwa kiasi gani kwenye lile jino.
Ndio.
Kwa hiyo kwa watoto unakuta muda mwingi wanatumia vyakula vya aina ya sukari nyingi kama pipi, chokoleti. Kwa hivyo vinaweza kukaa kwenye meno kwa muda mrefu na bakteria wakatumia wakazalisha sumu ambayo inaharibu meno.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kuna ukweli wa 100% kuhusiana na matumizi ya hizi vyakula ambavyo vina sukari.
Asante sana.